Leo tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu
Today we are going to look into the scripture
kutoka katika kitabu cha Isaya.
from the book of Isaiah,
Kitabu cha Isaya sura ya 43.
the book of Isaiah, chapter 43.
Na kwa wale wanaoandika,
And those who are writing,
hebu andika kichwa cha ujumbe
write the title of the message at this time,
wakati huu unasema thamani ya mcha Mungu.
the value of a God-fearing person.
Thamani ya mcha Mungu.
The value of a God-fearing person.
Thamani ya mcha Mungu.
The value of God-fearing person.
Na kwenye mabano unaweza ukaandika ifahamu thamani yako.
And in brackets, you can write, know your value.
Ifahamu
Know or understand
thamani yako.
your value.
Maandiko tunayokwenda kuyasoma
The scripture that we are going to read, as I said, the book of Isaiah, chapter 43.
kama nilivyosema, kitabu cha Isaya sura ya 43. Nitasoma kwa wakati huu mstari wa 4, lakini unaweza ukaanza kuandika kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
I'll read at this time verse 4. But you can start writing from verses 1 to 6.
Hilo ndio itakuwa andiko letu la msingi,
That will be our main verse.
na Bwana anakwenda kukuhudumia
And the Lord is going to minister through his words.
kupitia maneno yake. Maana Biblia inasema yeye ulituma neno lake na haliwezi kumrudia pasipo kufanya kitu.
Because the Bible says he sends his word and will not come back to him in vain.
Hamrudii bure isipokuwa kutenda
It will not come back to him in vain. And unless it does whatever was intended.
lile lililokusudiwa. Na Bwana analo kusudi juu ya maisha yako.
And the Lord has a purpose for your life.
Kwa wakati huu mchache, fungua moyo wako na masikio yako ya ndani,
At this few moments, open your heart and ears and be ready to hear the word of the Lord.
na uwe tayari kulisikia neno la Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Kama nilivyosema, kichwa cha ujumbe kinasema thamani ya mcha Mungu.
As I said, the title of the message says, the value of a God-fearing person.
Ifahamu thamani yako.
Know your value.
Twende pamoja kitabu cha Isaya sasa
Let's go together, the book of Isaiah 43, verse 4.
43 mstari ule wa 4. Biblia inasema,
The Bible says,
kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
since thou wast precious in my sight,
na mwenye kuheshimiwa,
and thou hast been honorable,
nami nimekupenda.
and I have loved thee, therefore
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
I will provide men for thee
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
and people for thy life.
Mstari wa 5, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe.
Verse 5, fear not, for I am with thee.
Nitaleta wazao wako
I will bring thy seed from the east
toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
and gather thee from the west.
Naweza niishi hapo kwa sababu ya muda.
Let me end up here because of time.
Thamani ya mcha Mungu.
The value of a God-fearing person.
Ifahamu thamani yako.
Know your value.
Hii ni jambo muhimu sana
This is an important thing
katika maisha.
in their life.
Ziko faida nyingi za kujua thamani ya kitu,
There are many benefits of knowing a value of something.
na ziko hasara nyingi ambazo zinasababishwa na kutokujua uthamani au thamani ya kitu fulani.
And there are a lot of losses that are caused by the lack of knowledge on the value of something.
Ziko faida nyingi zinazotokana na kujua thamani ya kitu fulani, na ziko hasara nyingi zinazosababishwa na kutokujua, kutokufahamu thamani ya kitu fulani.
There are a lot of benefits that are a result of knowing the value of something. And there are a lot of losses that are caused by lack of knowledge, but not knowing the value of something.
Na kutokufahamu thamani ya kitu kumepelekea vitu vingi kutumiwa isivyo,
Not knowing the value of something has led many things to be abused, not to be preserved, not to be Respected.
kutokutunzwa, kutokuheshimiwa, Na matokeo yake vimesababisha hasara kubwa.
And the result has caused great losses.
Asubuhi ya leo nataka tufahamu thamani ya maisha yako.
This morning, I want us to know the value of your life.
Thamani yako ikoje?
What is your value?
Lazima ujue una thamani kiasi gani.
You have to know your value.
Haijalishi hiyo thamani ni kwa nani,
It doesn't matter the value to who,
lakini lazima ufahamu thamani yako.
but you have to know your value.
Kwa hiyo tutakwenda kuangalia nini maana ya thamani.
So we are going to look the meaning of value.
Nini maana ya thamani?
What does value mean?
Lakini pia kwa sababu tunaangalia thamani ya mcha Mungu,
But also because we look at the value of a God-fearing person,
tutakwenda kuangalia asili au chanzo cha thamani ya mcha Mungu.
we are going to look at the source of the value of a God-fearing person.
Viko vitu vingi vyenye thamani ambavyo vimepewa uthamani huo na watu.
There are a lot of things that are valuable, that have been valued by people.
Yako magari, ziko nyumba, yako madini kama dhahabu na fedha,
There are cars, houses, precious stones like silver and gold have been given value by human beings.
vimepewa uthamani na watu, lakini watu wakashindwa kujua thamani ya mtu.
But people failed to understand the value of a person.
Thamani ya mtu kwa sehemu kidogo, serikali hasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikafahamu kwa sehemu thamani ya mtu.
The value of a person. Because the government of the United Republic of Tanzania knows by a small portion the value of a person.
Ndio maana wakaweka sheria kwamba ukimuua mtu, adhabu unayopewa kama umeua kwa kukusudia
That's why they enacted laws that if you kill a person, the punishment that you are given, if you kill it by intention, you will be hanged to death.
ni kunyongwa. Maana ndio wanaamini hiyo ni adhabu kubwa kuliko adhabu zote,
Because they believe that is the greatest punishment above all.
kwa sababu ya kuharibu thamani kubwa kuliko thamani zote za vitu.
Because you destroy the value, the greatest value more than any other value.
Kwa Mungu pia ni tofauti.
To God is a difference.
Thamani ya mtu ni zaidi ya jinsi ambavyo serikali inafahamu.
The value of a person is more than how the government values.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah!
Thamani ya mtu ni zaidi ya jinsi ambavyo serikali inajua.
The value of a person is more than how the government knows.
Kwa Mungu, thamani ya mcha Mungu ni kitu cha tofauti kabisa.
To God, the value of a God-fearing person is something quite different.
Ndio maana anasema ukimgusa mcha Mungu umegusa mboni za jicho lake.
That's why he said, if you touch a God-fearing person, you are touching the iris of God.
Haleluya. Ndio maana natamani kuwa mcha Mungu, maana najua yoyote atakayenigusa amemgusa muumba wa ulimwengu huu.
That's why I desire to be a God-fearing person. Because I know whoever touches me has touched the creator of this world.
Yeah, nisaidie kusema amen.
Oh, yes! Say amen.
Atakayegusa maisha yako amemgusa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Whoever touches your life, he has touched God who created heaven and earth.
Ndiyo, ni kwa sababu ya thamani ya mcha Mungu.
Because of the value of a God-fearing person.
Lakini tatizo, watu wengi hawafahamu thamani yao.
But the problem, many people do not know their value.
Ndio maana watu tunawaambia njoo kwa Yesu, mwamini Yesu afanyike Bwana,
That's why we are telling people, come to Jesus, believe Jesus to be the Lord,
ili upate huo uthamani ambaye atakayekugusa atagusa mboni za Mungu.
so that you can get that value. That whoever touches you, touches the iris of God, the lens of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa sababu Bwana hataki aguswe mboni zake, hawezi akaacha ukaguswa alafu aliyekugusa akabaki salama.
And because God cannot be touched this lens, will not allow you to be touched. And whoever touches it to be okay.
Jesus, Jesus, haleluya!
Jesus, hallelujah.
Ndio maana anasema hata kama utapita
That's why he says, even if you pass through
katika maji mengi hayatakugharikisha, kwa sababu thamani yako ni ya tofauti.
in the Lord of waters, they will not flood over you. Because your value is different.
Hata utapopita katika moto utasikia joto, lakini hautakuunguza, kwa sababu thamani yako ni ya tofauti.
Even if you go through fire, you will just see the heat, but you will not be consumed. Because your value is different.
Jesus, thamani yako sio ya ulimwengu.
But your value is not of this world.
Thamani yako sio ya ulimwengu.
Your value is not of this world.
Na anayekupa thamani hiyo sio binadamu.
Whoever has given you value is not a human being.
Anayekupa thamani hiyo sio sheria za Jamhuri ya Muungano.
The one who gave you the value is not the Lord of the United Republic of Tanzania.
Anayekupa thamani hiyo sio rais wa Jamhuri ya Muungano.
The one who gave you that value is not the president of the United Republic of God.
Jesus. Ni Mungu na malaika zake mbinguni.
It is God and his angels in heaven.
Jesus. Ndio maana
That's why
hata ikitokea mtu amefanya
Even if a man of God commits or makes a mistake,
Pamoja na kwamba serikali inatambua thamani ya maisha ya mtu,
though a government knows the value of a person, they'll send you to court
watakupeleka mahakamani, watakuhukumu, utahukumiwa kifo, na ukishahukumiwa kifo unaenda unanyongwa, unakuishia, unapotelea mbali.
and they will sentence you. You'll be sentenced to death. And once you are sentenced to death, you'll go and be hanged, and that will be the end of your life.
Lakini bado serikali itaendelea kuwepo, rais ataendelea kuwepo, majaji wataendelea kuwepo, na wataendelea kuhukumu vivyo hivyo.
But still, the government will continue to be there. The president will continue to be there. Judges will continue to be there. And they'll continue to judge that way.
Mambo yataendelea kama yalivyo, wala hakuna atakayejigusa angalau hata kutoa mali zake kwa ajili yako.
And things will continue as usual. And nobody will touch to even to give your possession, his possession for you.
Hakuna hata moja.
Not even a single person.
Na hata ndugu zako wakisikia hukumu imetoka ya kwamba umenyongwa, wanafurahi, wanaondoka, wanasema haki imetendeka, haki imetendeka.
Even your relatives, if they hear the judgment has been given that you have to be hanged, and they'll say justice has been made. Justice has been achieved.
Kuna hukumu moja ya mtu mmoja aliua.
There's one person who killed, and after he has killed, a case took long time.
Baada ya kuua, kesi ikachukua muda mrefu. Baada ya muda mrefu,
After a long time,
mahakama ikatoa uamuzi
the court judged that that person did not intend to kill,
ya kwamba yule mtu hakukusudia sana kuua, kwa hiyo tunamfunga tu kifungo cha miaka 5.
so he'll be imprisoned for 5 years.
Ndugu wakatoka pale, wakatoka vichwa chini, wanasikitika, wanasema tunaona kama haki haijatendeka.
And the relatives went out. They went heads down, mourning. We see as if justice has not taken place.
Maana haki ingetendeka, huyu aliyeua angenyongwa.
If justice has taken its course, this person could be hanged.
Kwa maana hiyo kwamba angenyongwa, angetoka wanashangilia kwamba haki imetendeka.
Meaning that if the person is hanged, they would rejoice that justice has been made.
Lakini si kwa Mungu wetu.
But not to our God.
Alipotambua thamani ya mwanadamu, Jesus akusema sitamhukumu tu,
When he realized the value of a human being, he did not say, I will not only judge him, but I'll give my only begotten son, Jesus.
nitamtoa mwanangu wa pekee Jesus, sitamtuma malaika, sitawatuma wazee 24, yeye niliye mzao wa pekee, Mungu mwenyewe, haleluya, atatoka na kuacha utukufu.
I will not send an angel. I will not send 24 elders. My only begotten son, God himself, hallelujah, and left his glory.
Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Wafilipi 2 ya kwamba Yesu aliuacha utukufu mbinguni, akashuka duniani, akadharauliwa, akafa kifo cha aibu kwa sababu ya uthamani wa mtu mmoja aliyepo hapa.
That's why the Bible says in the book of Philippians 2 that Jesus left his glory in heaven and came down to earth, and he was despised. He died a shameful death because of the value of one person who is here.
Jesus.
Hallelujah.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Kwa sababu ya thamani ya mtu mmoja anayenisikia kupitia redio wapo, Yesu akaacha utukufu mbinguni akashuka duniani.
Because of the value of the person who is listening through Radio Wapo, Jesus left his glory in heaven. He ascended to earth.
Huu ni uthamani wa pekee. Huu ni uthamani wa pekee ambao hata serikali haiwezi kafikia.
This is a special value. Even the government cannot reach that level.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Clap to Jesus.
Fahamu thamani yako, thamani ya mcha Mungu.
Know your value. The value of a God-fearing person.
Tutaangalia faida
We shall look at the benefits
za kujua thamani yako halisi.
of knowing your true value.
Faida za kujua thamani yako halisi.
Benefits of knowing your true value.
Lakini pia tutaangalia kwa ufupi hasara
But also, we shall look briefly losses
za kutokujua thamani yako.
of not knowing your value.
Nini maana ya thamani?
What does value mean?
Nini maana ya thamani?
What does value mean?
Wakati ninajitahidi kutafuta
As I was trying to look
kupata tafsiri sahihi
the true meaning of value, of the word value,
ya neno thamani, nikakutana na tafsiri hii.
I met this interpretation.
Thamani ni umuhimu, matumizi au ubora wa kitu fulani.
Value, it is importance, the use or the excellence or quality of something.
Ni umuhimu, matumizi au ubora wa kitu fulani.
It is the importance, the use, or the quality of something.
Unapozungumzia thamani ya kitu,
When you talk about the value of something,
unazungumzia umuhimu wake, unazungumzia matumizi yake, unazungumzia ubora wake.
you talk about its importance. You talk about its use. You talk about the quality of that thing.
Umuhimu na matumizi hayo
The importance and the use, those uses, makes that thing to be needed at a certain level according to its importance.
hufanya kitu Hicho kuhitajika kwa kiwango fulani kulingana na umuhimu wake. Thamani ya kitu huletwa na uhitaji wake,
The value of something is brought by its need.
na uhitaji wa kitu hicho unaweza ukawa ni uhitaji wa watu
And the need of that thing can be the need of people
au uhitaji wa kitu fulani, ndio unapelekea kuwa na thamani.
or the need of something. That is what leads into the value.
Kwa thamani ya mcha Mungu
So the value of a man of God
pia hutokana na uhitaji, umuhimu wake.
is a result of the way he is needed and his importance.
Uthamani wa kitu huletwa na uhitaji, umuhimu na ubora wake
The value of something is brought by the need, importance, and the quality of that thing, which is viewed by people.
unaotazamwa na watu. Lakini thamani ya mcha Mungu,
But the value of a God-fearing person, that value is a result of the importance of the quality and the use and the need by God the living one.
thamani yake inatokana na umuhimu, ubora, matumizi yake, uhitaji wake na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Watu hutoa thamani kwa vitu,
People give value to things,
lakini thamani ya mcha Mungu hutolewa na Mungu mwenyewe.
but the value of a God-fearing person is given by God himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9
That's why the Bible says in the book of Philippians, chapter 2, verse 9, that the Lord
ya kwamba Bwana alimwadhimisha mno Yesu,
exalted so much Jesus, he honored him,
akamheshimu, kisha akamkirimia jina lipitalo majina yote.
then he gave a name above all names.
Lakini hapo nyuma
But below those, it says, this Jesus who was respected was despised, was mocked.
anasema huyu Yesu aliyeheshimiwa alidharaulika, alitukanwa, watu walimbeza mpaka wakamsulubisha msalabani.
People mocked him. They hanged him on the cross.
Lakini Mungu akamheshimisha, akamheshimisha.
But God honored him, made him honored.
Ndio maana akampa jina linalopita majina yote.
That's why he gave a name above all names.
Haleluya!
Hallelujah.
Tafuta kuheshimiwa na Mungu aliye hai na sio wanadamu.
Seek to be honored by the living God and not by human beings.
Wacha wanadamu wakudharau, wacha wanadamu kucheke, kwa sababu naye Yesu aliye hai.
Let human beings despise you. Let human beings mock you because of the living Jesus.
Lakini kule malaika mbinguni wanafurahi na kucheka, maana wanajua uthamani wako.
But angels in heaven, they will rejoice and be happy because they know your value.
Haleluya! Ndio maana wataacha upotee, hawataacha uangamie, watakuwa sambamba na wewe kuhakikisha unatunzwa kwa sababu ya thamani ya maisha yako.
Hallelujah. That's why you will not be lost. You will not be consumed. They are with you to make sure that you are preserved because of the value of your life.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Clap to Jesus. Clap to Jesus.
Ifahamu thamani yako.
Know your value.
Thamani ya kitu huwa huongezeka,
The value of something increases.
na kuongezeka kwake kunatokana
And the increase of the value is a result of
na umuhimu wake, ubora wake na matumizi yake.
its importance, its quality, and its use.
Thamani ya fedha, ukitoa shilingi 10,000,
The value of money, if you give 10,000 shillings, the value is measured by the capacity of that 10,000 to do things.
thamani yake hupimwa na uwezo wa ile 10,000 kufanya mambo. Sijui kama nimeeleweka.
I don't know if that is clear.
Ukitoa shilingi 5,000, inawezekana ukubwa wake,
If you give 5,000, maybe its greatness or the size of the bill may be the same as 10,000.
size yake ikafanana na 10,000, lakini uwezo wake wa kununua vitu, wa kufanya kitu ni tofauti.
But the capacity of buying things, the ability to do things is different.
Thamani ya kitu hupimwa na uwezo wa kufanya kitu.
The value of something is measured by the capacity to do something.
Thamani ya fedha hupimwa na uwezo wa kufanya kitu, wa kununua kitu.
The value of money is measured by the ability of doing something, of buying something.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Thamani ya mcha Mungu hupimwa na uwezo wake
The value of a God-fearing person is measured by his ability
wa kufanya mambo Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
of doing things In the spiritual world and the physical world too.
Haleluya, Jesus.
Hallelujah.
Thamani ya mcha Mungu hupimwa na uwezo wake, haleluya, wa kufanya mambo ambayo asiyemcha Mungu hawezi kufanya.
The value of a God-fearing person is measured by his ability, hallelujah, of doing things that a non-fearing person cannot do.
Tukitembea na shilingi 200,000
If we walk with 200,000
au milioni 5 mfukoni, kila wakati utakuwa unajitazama.
or 5 million in our pockets, every time you'll be searching yourself.
Ukitembea unapapasa kwenye mkono wako.
You touch on your hand.
Kama ni mama na pochi yake,
If a mother with his handbag will make sure that the handbag is okay on the armpit,
ataikumbatia vizuri kwenye kwapa lake, kwa sababu anajua thamani hiyo.
because he knows that value.
Na ndio maana hata wezi wakati mwingine unaweza usiwaambie kama umebeba fedha, lakini tembea yako, kung'ang'ania pochi yako, kujishika shika mfukoni, wanajua huyu jamaa ana kitu cha thamani huyu.
That is why even thieves sometimes, you may not tell them that you are carrying money, but the way you walk, the way you handle your bag, the way you touch your pocket, they realize this person has valuable things.
Kama ni fedha haziwezi zikawa 200 au 300, maana mwendo wake, tembea yake, jinsi anavyofanya, anaonekana amebeba cha thamani, kinaweza kikafanya mambo makubwa.
If his money will not be 200 or 300, because his ability, the way he walks, the way he behaves, he seems to carry valuable things. And that thing can do great things.
Sasa yeye aliyoko ndani yetu, Biblia inasema ni mkuu kuliko ulimwengu huu.
That he who is in us, the Bible says, is greater than the one who is outside.
Maana yake tumebeba kitu cha thamani.
That means we are carrying a precious thing.
Ndio maana tembea yetu inatakiwa iwe tembea ya kibabe, maana tumebeba cha thamani.
That's why our walk should be a walk of confidence, because we are carrying a valuable thing.
Jesus. Maana maisha yetu sio ya mchezo.
Because our value is not a joke.
Thamani aliyemcha Mungu,
The value of a God-fearing person, even if he doesn't, he's not late, his value is so great.
hata kama hana shule, thamani yake ni kubwa mno. Anatakiwa kutembea kama profesa, maana ana Mungu aliye hai ndani yake.
He has to walk like a professor because he has the living God in him.
Wanadamu wanathaminisha msomi, lakini Bwana anathaminisha mwenye haki.
Human beings value a learned person, but the Lord values the righteous person.
Wanadamu wanathaminisha mwenye gari kubwa, lakini Bwana anathaminisha aliye na Bwana na Mwokozi.
Human beings value a person with a great car, but the Lord values a person who has the Lord and Savior.
Wanadamu wanathaminisha mwenye jumba la kifahari, lakini Bwana anathaminisha yule aliye na Mungu ndani yake.
Human beings value a person with a house, but the person values a person who has God in him.
Sijasikia.
Hallelujah, I've not heard you.
Ndio maana hata kama umeokoka, hata ungelikuwa na mali nyingi, kama una Mungu ndani yako, huwezi ukaweka mkono kwa mtu mwenye mapepo akaondoka akafunguliwa.
That's why even if you are so quite rich, if you don't God in, you don't have God in you, you cannot touch your hand on a person, demons and demons flee and be set free.
Lakini hata kama una hivyo vitu, lakini umempokea Yesu Kristo, amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
But even if you don't have things and you have received Jesus Christ, and he has been made the Lord and Savior of your life,
Nimesema thamani ya kitu inatokana na uwezo wa vile wa mtu kufanya.
I say the value of something is the result of the ability of that thing to do things.
Sasa uwezo wa mtu mwenye Mungu, uwezo wa mtu mwenye Mungu uko namna hii.
The ability of the person with God. The power of the person with God is in this way.
Anasema njoo mwenye mapepo, njoo mwenye magonjwa, weka mikono, kisha magonjwa yanaondoka.
It says, come a person with diseases, lay hands, and then diseases will go out.
Mapepo yanafunguka, mtu anakuwa huru.
Demons will flee. A person becomes free.
Hiyo ndio thamani ya mcha Mungu.
That is the value of a God-fearing person. Oh yes.
Ndio maana nataka niwaambie hata wanaotusikia kupitia radio wapo, ya kwamba siku hii kubali kupata uthamani, uthamani unaotolewa na Mungu mwenyewe.
That's why I want to tell you, and those who are listening through Radio Wapo, that today, accept it to get value. The value which is given by God himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama uko unaendesha gari yako unasikia,
Even if you are driving your car and you are listening, or you are on the public transport, or in your business,
au uko kwenye daladala, au uko kwenye biashara yako, biashara haiwezi ikakupa uthamani huu isipokuwa ni kumpa Yesu maisha yako, ili ufanyike kuwa mcha Mungu, upokee huu thamani.
your business cannot give you this value except you give your life to Jesus. That you may be made a God-fearing person and receive this value.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Clap to Jesus. Clap to Jesus.
Kwa tunasoma historia na wengine mmesoma,
I will read in history, and some of you have read.
mnafahamu mababu zetu
And you know our grandparents
huko miaka ya nyuma iliyopita walipokuja wakoloni
are in the past years, when colonizers came, they came,
wakaja wakatukuta kule Shinyanga,
they found us in Shinyanga,
Geita na maeneo mbalimbali,
in Geita, and other areas of the Lake Zone.
wazee na wababu zetu wale Wanachukua zile dhahabu, wengine wanazitupa pale nje, wengine wanazitupa sehemu mbalimbali, wanatembelea, wakawa wako tayari kubadilishiwa dhahabu
Our elders, They were taking gold and throwing outside, throwing, not respecting them, walking. They were ready to exchange gold, a great size,
kipande kikubwa na kipisi cha nguo.
with a piece of clothing.
Wazee wetu wale
Our ancestors,
wakatoka wanashangilia, wale wazungu wale waliokuja wakoloni
they were happy. And the whites and colonizers who came,
wakawa wanaondoka na mali zetu, wanazibeba wanaondoka, wanatuachia pipi, kwa sababu hawakujua thamani ya vile vitu,
they were taking our possessions, carrying them to Europe, and they give us sweets because they did not know the value of those things.
hawakufahamu thamani ya dhahabu, hawakufahamu thamani ya almasi,
They did not know the value of gold. They did not know the value of diamond.
hawakufahamu thamani ya tanzanite.
They did not know the value of Tanzanite.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaondoka nazo.
They went out with them.
Miaka ikapita, tukapata uhuru, tukasema sasa tunajua thamani ya hivi vitu, tunajua thamani ya hivi vitu, tunajua thamani ya hivi vitu.
Years went on. We got our independence. We said now we know the value of these things. We know the value of these things. We know the value of these things.
Ndio maana unatakiwa ujue thamani ya maisha yako, ili shetani asikudanganye na pipi na dhahabu.
That's why you have to know the value of your life, so that the devil may not deceive you by sweets. Oh, yes.
Binti, fahamu thamani ya mcha Mungu, ili kijana asikudanganye kwa chipsi na mayai.
Know the value of a God-fearing person, so that you will not be cheated by chips and eggs.
Oh, haleluya!
Hallelujah. Oh, yes.
Jua thamani yako binti, ili kijana asikudanganye na ahadi ya kukununulia gari, ili ukauacha wokovu, ukasahau thamani ya wokovu ulionao.
Know your value, lady, so that the boy cannot cheat you by just buying a car and you forsake your salvation and you forget the value of the salvation that you have.
Mimi baada ya kujua uthamani wa wokovu, kujua thamani yangu,
After knowing the value of salvation, after I have known my value,
nikanuia na kusudia moyoni mwangu ya kwamba shetani hatanidanganya kwa chochote,
I intended in my heart that the devil will not cheat me by anything,
maana nafahamu thamani ya kuwa mcha Mungu.
because I know the value of being a God-fearing person.
Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Clap to Jesus. Oh, yes.
Ndio maana huwezi ukadharau ukajibeza kwa sababu ya kutokuwa na mali, ukajidharau ukasema mimi si kitu, eti kwa sababu sina gari, kwa sababu sina nyumba, kwa sababu sina mume, sina mke, ukajidharau.
That's why that you cannot despise my salvation, because I don't have anything. If you despise me, that I'm nothing, because I don't have a car, because I don't have a house, because I don't have a husband, because I don't have a wife, and despise me, I want to tell you, your value is more than the value of this world.
Nataka nikuambie thamani yako ni zaidi ya thamani ya vitu vya dunia hii. Ndio maana Yesu akasema, itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu mzima?
That's why Jesus said, what will it help a person to get the whole world?
Itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu mzima na kisha kuukosa ufalme wa Mungu?
What will it help a person to get the whole world and miss the kingdom?
Aliangalia thamani ya mcha Mungu.
If you look at the value of a God-fearing person, Jesus knew the value of a God-fearing person.
Yesu alitambua thamani ya mcha Mungu, akasema hiyo thamani ni zaidi
And he said that value is more, more than all things.
ya vitu vyote. Ndio maana hata yeye alipotambua hilo,
That's why when he realized that,
shetani alipomfuata
when the devil followed him to tempt him,
ili amjaribu, akamwambia tazama, akamwonyesha, akampandisha kwenye kinara,
and he told him, behold, look at the thing.
akamwonyesha falme na tawala zote za dunia,
And he showed all the kingdoms of this world.
akamwambia kama utakubali kunisujudia, kama utakubali kunisujudia, nitakupatia vyote hivi, vitakuwa chini yako.
And he told him, if you worship me, if you worship me, I'll give you all things will be under you.
Yesu akamtazama, akaitazama thamani yake mbele za Mungu aliye hai, akakumbuka kwamba uko mbele Yesu Mungu amempa tumaini ya kwamba akimaliza kazi ile atapewa jina lipitalo majina yote.
And Jesus looked at the devil, and he looked at his value before the living God, and he realized before him that God has given him hope, that once he achieved that God, he will be given a name above all names. Hallelujah. He said,
Akasema kwamba itanisaidia nini mimi kupata hivi vitu vyote, maana thamani nilionayo ni zaidi ya hivi vitu.
what will it help me to get all these things? Because the value that I have is more than these things, which can be put on my kingdom.
Ninao uwezo wa kuviweka chini ya himaya yangu, kwa sababu aliyeviumba ndiye aliye ndani yangu.
Because the one who created these things is in me.
Pigia Yesu makofi na vigeregere.
Clap to Jesus.
Yesu akamwambia,
Jesus told the devil,
wewe ufahamu thamani yangu.
you don't know my value.
Thamani yangu hailinganishwi na vitu vya dunia.
My value cannot be compared with the things of this world.
Mimi nina thamani ya pekee.
I have a special value.
Akatazama kwamba kule mbele
He beheld in the future.
Bwana amemwandalia jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo sio tu majumba na magari yatapiga No.
The Lord has prepared a name above all names, which by that name, not only houses and cars will no,
Sio tu majumba na magari, vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama.
not houses and cars, the things that are visible by the physical eyes, he saw in the future.
Akaona kule mbele kulingana na uthamani huo, sio hivyo tu atavipata.
According to that value, not he will not only got those things.
Ayayayayayaya.
Oh yes, you are so precious before him.
Akasema mbele zake, acha kukaa legelege, acha kujidharau, tembea kifua mbele, maana umebeba cha thamani.
Don't be lazy. Don't despise yourself. Walk confidently because you are carrying a precious thing.
Jesus, mtu asije akakuchezea, mtu asije akakutukana, maana umebeba cha thamani.
A person should not joke on your life. A person should not despise you because you are carrying a precious thing.